Unataka kuniambia nini ili niamini?
Natokea nyumbani kwangu, nimemwacha Mwasiti mzima kabisa.
Sasa kama Mwasiti ni mzima na hiyo maiti iliyopo ni ya nani?
Hilo jambo hata mimi nataka kulijua.
Hapa kazi ipo. Nilijua tu. Ndio maana mambo hayaishi. Mara kaburi limejaa maji. Ah, hapa kuna kazi.
Kwa hiyo tunafanyaje kulinusuru hili?
Tunaweza kwenda kumuona Mwasiti ili nijidhihirishie.
Haina neno. Tunaweza kwenda. Abdalla, kama nilivyokuambia, nadhani umejionea mwenyewe
Kabisa kaka. Sasa tuangalie namna gani ya kuongea na mzee.
Hilo ndo jambo la msingi na busara.
Lakini je, atakubali?
Hapo ndo kazi ipo.
Twende. Ila kazi ipo.
Samahani kwa kukuleta huku. Inakuwaje mpaka sasa mambo hayaeleweki?
Hayaeleweki kuhusu nini?
Ina maana hujui kinachoendelea hapa?
Najua Mwasiti anatakiwa kuzikwa.
Sasa mbona unaniuliza kuhusu nini?
Najua umefurahia mwanangu kufariki, na ndio maana una haraka haraka azikwe, si ndio?
Hapana, hili ni jambo la kila mtu, na mtu anapofariki lazima azikwe ili akapumzike. Hivi mnavyozidi kumchelewesha, huwezi jua anapata tabu kiasi gani.
Hata mimi sipendi kumchelewesha, ila kila wanapochimba kaburi linajaa maji. Unafikiri kuna kitu gani hapo kinachoendelea?
Kaburi linajaa maji?
Eh.
Sasa kwa nini wasichimbe hapa nyumbani? Kwani lazima huko huko?
Tafikiria wazo lako.
Kwa muda huu ulikuwa unatakiwa huko msibani. Sasa nashangaa kukuona tena huko huko.
Mambo yamekuwa magumu.
Kwa nini?
Na mpaka sasa Mwasiti hajazikwa na muda unazidi kwenda.
Nilikwambia fanya juu chini, azikwe kabla ya saa 11. Baada ya hapo hiyo maiti itabadilika na kurudi kwenye hali yake. Kumbuka huo ni msukule. Nilienda kuwazima kwa Bibi Wande.
Kwa hiyo nafanyaje?
Samahani mzee, tumekuleta huku, kuna jambo tunataka tuzungumze kidogo.
Hapana shaka, tuzungumze tu.
Kuna mambo hapa duniani hutokea bila mtu kutarajia.
Hilo linajulikana, ni kazi yake Mungu.
Sawa. Sasa sijajua una kifua kipana kiasi gani,
Unamaanisha nini?
na jambo tunalotaka kukueleza ni kubwa kidogo.
Ondoa shaka, we zungumza tu.
Ulishawahi kusikia watu wanasema yule kawekwa msukule?
Mara nyingi tu.
Kwa hiyo nikisema mwanao alikuwa amewekwa msukule, unaweza kukubali?
Hayo sio majukumu yangu. Kazi yangu nimeshaimaliza. Kilichobaki ni wewe kutekeleza.
Sasa si unisaidie hata mawazo, nifanye nini?
Fanya kitu kimoja, kamshawishi baba yako azike hivyo hivyo kwenye maji.
Ulishawahi kuona wapi mtu anazikwa kwenye maji? Hiyo ni kazi ngumu sana.
Naomba uondoke kwangu, hayo mambo hayanihusu hata kidogo.
Sawa, lakini imekuwa tofauti na makubaliano.
Nimesema ondoka.
Hapa itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu mwanangu amefariki kwa sababu ya uwezo wake Mungu.
Mzee, ukweli ni kwamba Mwasiti hajafa, bali aliwekwa msukule.
Rugodisha, najua una mawazo mengi sana kuhusu Mwasiti, kwa sababu ilikuwa imebaki kidogo mfunge ndoa. Tuliza akili, haya yote yataisha tu.
Mzee, anachokisema Rugodisha kipo sahihi kabisa.
Mnamaanisha mwanangu amewekwa msukule
Ndiyo,
na nani?
mjukuu wako na mtoto wako.
Unamaanisha Mama Selina na Selina?
Ndiyo mzee, hivi ninavyozungumza na wewe, Mwasiti ni naye nyumbani kwangu.
Twendeni nikamwone.
Sawa.
Mwanangu.
Basi.
Jamani, msikimbie wala usimwogope, huyu ni Mwasiti. Huyo sio Mwasiti, bali ni mtu aliyekufa aliyewekwa msukule kwa muda mrefu.
Ndiyo wananzengo wenzangu, haya anayoyasema Rahma ni ya kweli kabisa.
Haya yote yamesababishwa na dada yake na Mwasiti na mama yake.
Naombeni mnisamehe. Baba, naomba mnisamehe. Wazazi wenzangu, naomba mnisamehe.
Tukusamehe kwa kosa gani?
Ni kweli mimi niliamua kufanya hivi baada ya baba kutaka kumwozesha Mwasiti. Ikiwa mtoto wangu ndo mkubwa, ilitakiwa aanze kuolewa yeye ndo afuate Mwasiti.
Nadhani mmesikia kilichotokea. Tunawafanya nini hawa watu? Wananzengo wenzangu,
Uamuzi ni wako mzee, unataka tuwafanye nini?
Naomba mwasamehe, nafikiri watakuwa wameshajifunza. Bahati ya mtu usijalie mlango wazi. Nakupenda mamangu, nakupenda dadangu.
sawa, wewe umewasamehe, lakini mimi siwezi kukaa na watu kama hawa.
Baba, naomba nisamehe babangu. Baba, naomba nisamehe mimi mwanao. Naomba nisamehe baba. Ni tamaa tu baba, nisamehe. Baba, nisamehe.
Nawapa masaa 12 muwe mmeondoka katika mji huu,